Kwanza niendelee kuwapongeza wote. Consistency yenu kwenye kupigania nchi imeendelea kuwa na upendo mkubwa sana na thamani kubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze nyote kabisa, washirika wote we kwenye Maria Spaces, na mna heshima kubwa sana katika jamii. Mimi ninakutana na watu wengi, ndugu jamaa na marafiki, heshima yenu ni kubwa sana. Kwa Maria, asitokee mtu yoyote akawaambia mnafanya kazi mbaya. Mnafanya kazi ya maana na nzuri kuliko namna ambavyo mnaweza mkafahamu nyie. Na pengine naweza nikasema tu kwamba heshima yako kama mwanamama imekuwa kubwa kuliko hata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiwango kikubwa sana.
Asante sana.
Labda na 1% una 99%. Kwa consistency katika kupursue justice endelea nayo sana.
Asante.
Bandari,
Ndio.
mimi nawalaumu sana wananchi, na nimefikiri nimeitoa hii statement hii over recently mahali. Serikali yoyote inayojaribu kufanya mambo yasiyokuwa ya msingi na isione haya na kuogopa, lawama anastahili mwananchi. Lawama anastahili mwananchi. Umma unaojua haki na umma ambao unajua kweli, serikali ikisensi umma huo, serikali haiwezi kuwa nafanya mambo ya kienyeji kama ambavyo inafanya sasa. Kwa kama kuna mtu wa kumlaumu, na nilisema katika mkutano wangu Moshi, tulikuwa na Mheshimiwa Heche kama I think 1 week or 2 weeks ago, nilisema maneno haya nikasema, silaumu serikali kuendelea kuiba ama kuendelea kufanya mikataba ya kifisadi ama kuendelea kutuchukulia, kututake us for granted. Silaumu serikali hata kidogo. Nimefika kwenye wakati wa utafiti wangu na laumu wananchi, na laumu maaskofu, mashehe, na laumu umma wa Watanzania wote wa vyama vyote kwamba reaction yao juu ya mambo ya msingi ni so little. Sijui kama Maria ninasikika vizuri.
Unasikika vizuri kabisa.
Reaction ya wananchi juu ya mambo ya msingi ni so little. Na kwa watu ambao kazi hii hawaichukui kama wito wa kimungu, wanaweza wakakatishwa tamaa. Na wale ambao tunaichukua kazi hii kama ni wito wa kimungu, ndo kama nyie Maria mnaendelea kuwa consistent, ama tunaendelea kuwa consistent, na kuna Biblia na wengine wengi hapa ambao utaona kila mara wakifanya hii kazi nzuri sana. Unausoma ule mkataba ulivyo, alafu hata ukifafanuliwa kwa namna gani, lugha ya ule mkataba, maudhui ya ule mkataba, lugha na ni mpango wa kuangusha nchi katika biashara, katika uwekezaji na kurudisha nchi katika utumwa mkubwa sana. Makanisa yanasikia, misikiti inasikia, badala yake hao ndio wanapewa pesa kwa ajili ya kujenga hoja ya kusifu kitu ambacho ni illegal ama ni evil. Na wachache wasiopewa pesa wamekuwepo siku zote na wanakuwa branded kama watu ambao tu wanaoppose sometimes even if there is no reason, which is not true. Wananchi mnaonisikiliza hapa, mkiendelea kubehave hivi, mambo yanavyoendelea, na wamewapima wananchi. Maria,
Ni kweli.
walimpiga Mheshimiwa Lissu risasi, wananchi hawakuchukua action. Walifunga viongozi wote wa upinzani, wananchi hawakuchukua action. Walipeleka viongozi magereza kutesa, viongozi wakakimbia nchi, wananchi hawakutake action. Niwaambie wananchi kwamba hatunyie kuwa na awareness na kuamua kwamba sasa tunalinda nchi yetu. Na ndio maana huu mkataba mmoja umeusikia na umesikia kwa sababu umeliki. Huu mkataba ulisainiwa back in day there. Na hata juzi niliongea kwenye kongamano kwamba msimamo wa chama chetu sisi sio kupinga uwekezaji, kwa sababu sisi tunaamini katika utandawazi kabisa, katika sera ya ushirika, sera ya innovations tunaamini. Na hata ukisoma ilani yetu ya chama mwaka 2015 na 20 imesema habari ya kushirikiana na wawekezaji na watu wenye mitaji, mbinu na ideas katika kujenga nchi, lakini sio kushirikiana kiuni. Na hata juzi kwenye ile kongamano nilisema, nikasema kama chama hatukatai kabisa wawekezaji. Wawekezaji wa aina gani? Kwenye vitu gani? Kwenye maeneo gani? Kwenye kufanya nini? Kwenye kufanya nini? Sasa nitasema kidogo Maria hapa. Baada ya innovations ya sustainable energies,
Ndio.
UAE, United Arab Emirates pamoja na washirika wake na mataifa mengine mengi yamekuwa kidivert mitaji yao. Ukiangalia kwa mfano Saudia, nilikuwa naangalia wanatengeneza project moja leo, nafikiri huko Jangwani, ya over 500 million I think, sijasoma vizuri. Lakini ukiangalia golf course waliotengeneza Saudia, ukiangalia ule mji wa maili kadhaa wanaotengeneza Saudia, ukiangalia wanavyonunua wanyama, wanapotaka kuweka mbuga za wanyama Abu Dhabi, wameajiri baadhi ya watu kuwafanyia utafiti waone kama wanaweza wakaweka hali ya hewa inayofanana na hali ya hewa ya Serengeti. Ukiangalia Dubai wanavyo launch ile Bitcoin Center, maana yake wanataka kudivert kwenda kwenye cryptocurrency. Hii yote inasababishwa na movement na kampeni ya nchi za magharibi pamoja na Ulaya. Kwa mfano Scandinavia wanataka ku get out kutoka nje ya magari yanayotumia petroli itakapofika mwaka 2025 mpaka 30. Nafikiri Sweden ama Finland for the next 3 to 4 years ago watakuwa na only maybe 2% ama 3% ya magari yatakayotumia mafuta barabarani. Wanaweka charging system mabarabara yote, kwenye ma supermarket, kwenye mamall, kwa sababu wanaondoa kabisa petrol cars, wanaleta electrical vehicle hivi. Sasa Mwarabu anashtuka, UAE inashtuka kwa sababu rasilimali zao wao ni mafuta, na wana realize kwamba soko kubwa la mafuta liko Europe na yuko North America. Kwa sababu Maria, unaongelea North America, kuna idadi ya magari mengi kuliko idadi ya watu.
Ndio.
Halo?
Yes, nilikuwa naitikia. Endelea, endelea.
North America. Ukiangalia kwa mfano magari yaliyo kwenye mji wa kawaida sana North America ni magari mengi kuliko magari yaliyoko Tanzania nzima. Kwa soko la mafuta duniani aliko Afrika. Soko la mafuta duniani liko Northern America, liko na Europe, kwa sababu at least una 80% ama 75% ya population inaendesha magari. Maria, unafahamu nikisema hivyo kwamba kila familia angalau ina gari mbili. Magari kwa mfano yaliyoko mji mdogo sana, I mean kwenye city moja kama New York, tunaweza kuwa ni magari yaliyoko Afrika Mashariki na Kati yote, tena mengi kuliko Afrika Mashariki na Kati. Sasa na huko kuna kuwepo na kampeni na nataka watu wa usalama waelewe hapa wanaokaa kwenye dawati la uchumi, kwa sababu wanapuyanga puyanga tu ndio sababu wanaachia mambo ya kiuni yanatokea. Nataka nielewe vizuri sana.
Sasa kuna diversion kubwa sana pia katika nchi za West, I mean North America na Europe ya kwenda kwenye sustainable energy. Ukiangalia Finland, Maria, ukisoma kwenye World Economic Forum, Finland, Denmark, Sweden wana shifting kubwa vibaya mno. Actually hata power energy yao wameshaweza kuidivert kwa kiwango kikubwa sana, ni solar, ni upepo na kila kitu. Sasa mafuta inaweza ikawa ni bidhaa ya kawaida sana in a very few days. Inaweza ikawa ni bidhaa ya kawaida sana. Sasa Mwarabu anaanza kudivert. United Arab Emirates pamoja na washirika wake wote ambao dependent yao kubwa ni mafuta, wanaanza kufanya diversify ya mitaji yao. Sasa wanatafuta kazi kwa nguvu, wanatafuta kazi kwa nguvu. Maana yake ni kwamba wanatafuta mahali pa kuwekeza mitaji. Wamekwenda kwa mfano Uingereza, wamekwenda wapi, wanaingia kwenye timu za mipira, wanakwenda kwa mfano Scandinavia, wananunua ma malls makubwa. Nimeona kuna nchi fulani walikuwa wanaenda kuibagaini kununua kama underground train. Wamekwenda sehemu mbalimbali, wananunua, wameingia kwenye real estates. Sasa ungekuwa na watu ambao kimsingi hawashindi baa kwenye machoma na vinywaji, alafu wanafanya economical analysis vizuri na wakajua sustainable energy kiasi gani na kwenda kushift the wave of economy, wangejua kwa nini UAE wanakwenda kwa kasi all over the world. Sasa hao wamekuja hapa na hii point yangu ya msingi baada ya kufanya hii narration iko hapa. Watu wote nyewe mnaongea. Halo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nimefika mpaka Maria, si unajua siku nyingi sijao kwenye space, kwa hiyo hebu nisaidie kama nasikika.
Unasikika, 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 unasikika. Unasema kila mtu anaongelea mkataba.
Kila mtu anaongelea mkataba. Kimsingi angalizo kubwa ambalo mimi ninalo ni mafuta yatapokuwa sio yatakapofika mahali yanakuwa sio biashara UAE, maana yake wao watategemea cosmopolitan business. Maana yake Dubai watategemea ama Abu Dhabi watategemea biashara nyingine tofauti na mafuta. Na China ime come up very well, na unaona Western pia wanaanza kuhamishia investment zao kwenye nchi kama Bangladesh kwa ajili ya cheap labor. Sasa UAE wanaajiri very serious consultant wa kuwaambia mwelekeo wao mbele katika siku za usoni na watoto wao zitakuwaje. Ukienda kwenye mashule makubwa Stanford, Massachusetts, wapi, hawa watu wamefront vijana wao, wamefront vijana wao kwenda ku acquire knowledge kwa ajili ya kuja ku divert mitaji yao, tunapeleka wapi? Sasa kwa nini wanasaini mkataba? Maria, nasikika? Kuna bandari ya Bagamoyo sasa hivi ni kama imesizi.
Unasikika vizuri, endelea, endelea.
Jiulize kwa nini bandari ya Bagamoyo kwa nini bandari ya Bagamoyo haiongelewi sana?
Ehe.
Na ukumbuke kulikuwa kuna dili ya Chinese pamoja na Jakaya. Bandari ya Bagamoyo ingeweza kuwa tool nzuri sana kwa ajili ya transshipment. Transshipment maana yake ni kwamba meli zote duniani zingekuwa zinakuja pale kubwa zenye mizigo mikubwa, alafu meli nyingine mbalimbali ndogo za kawaida ama za saizi ya kati zinakuwa zina offload mizigo pale zinapeleka sehemu nyingine. Sasa usiposaini mkataba na bahari ya Hindi, kwa mfano ukanda wa Tanzania, maana yake ni kwamba akatokea Marekani ama akatokea Mwingereza ama akatokea mtu yoyote akaamua kuifanya bandari ya Bagamoyo ikawa inafanya transshipment, maana yake ni kwamba unaondoa meli zote duniani zinazokuja ku offload mizigo Dubai, ukiondoa mafana njaa. Kwa hiyo consultants wao wanawaambia kwamba nyie mtakapoanza kusuffer, pengine Western wanaweza wakafuel much more, kwa sababu nyie mna alliance yenu na Chinese inaonekana iko close. Sasa cha kufanya, mnatakiwa msaini mkataba pwani yote ya Tanzania pamoja na maziwa, na kwamba Tanzania haitaweza kufanya dili yoyote ya poti Bila kuwa consult nyewe kwanza, na ndio mkataba unasema. Maana yake ni kwamba unaendelea kuwafanya UAE kuwa wao wanafanya transshipment, na transshipment is a big deal kuliko hii bandari ya kupakua hapo ya kuchukua korosho na kopa ama kupakua magari ya mitumba na friji za mitumba na chupi za mitumba. Sasa hao wanaweza wakawa na saini mkataba, sio kwamba watapata faida, ila mkishaingia kwenye mkataba wao nyie na wao, na kwamba katika mkataba huo mmesaini articles inasema kwamba anything about bandari na chochote kile katika pwani ya Tanzania hamtaifanya mpaka mmepata ruksa ama mmepata kibali kutoka kwa wa DP World. Sasa interest ya nchi inakuwa ni nini? Interest ya Abu Dhabi ama UAE ama Dubai yenyewe inakuwa ni kuendelea kuifanya Dubai kuwa lango la meli kubwa duniani za kutoka Western, za kutoka Europe, za kutoka kila mahali. Sasa ukishakuwa lango la meli kubwa duniani, kwamba meli nyingine zinachukulia mzigo kwako, alafu unachokifanya unafanya nini ili kuifanya hiyo biashara yako isiwe competitive? Unaenda kwenye nchi ambazo zina mwambao wa bahari, na nchi ambayo ina mwambao wa bahari mkubwa Afrika Mashariki ni Tanzania. Kwa mfano, kuna Mtwara, kuna Lindi, kuna Tanga, kuna Bagamoyo, kuna Dar es Salaam yenyewe. Kwa ukisha hawawezi kufanya kitu chochote bila kuconsult, na kwamba hawana mamlaka hayo, maana yake Dubai itaendelea kuwa hub ya transshipment ya kusupply mizigo mikubwa, ama meli zote duniani zitakuwa zinafika Dubai, alafu meli nyingine zote zinapokea mizigo kutoka kwa mameli makubwa makubwa kutoka Dubai. Kwa kimsingi wanaweza wakasaini mkataba usio na faida hapa, lakini wenye lengo moja tu la msingi la kuwazuia nyie msiweze, asitokee mtu yoyote mwingine kuja kufikiria biashara kubwa pamoja na nyie, kwa sababu ukiweza kufuatilia vizuri barabara zitengenezwa, kwa sababu it's a billions of dollars that you can never imagine. Sasa una dawati la uchumi wamekaa pale, wako hapa sasa hivi wanatusikiliza hapa, alafu akitusikiliza badala ya kuchukua hoja wataanza kushauri tushughulikiwe aidha kwa matusi ama kwa manini. Actually ukiniuliza mimi, hiki ndicho kinachofanyika, kwamba hawa wanaona future ya mafuta ni ndogo, electrical vehicle, I mean EV inapanda juu, na hizi nchi zina Maria, hizi nchi zinatoka Canada wana subsidize kama wana subsidize some amount, US the same. Na unaona kwa mfano Maria, sijui kama umeona Elon alikuwa India, sijui kama umeona.
Nimeona amekutana na Modi, ndio.
Yes, Elon alikuwa India na Maria, hao watu wangekuwa wanajua kusoma. Nenda kwenye channel za Bloomberg. Market cap ya capital market ya Tesla ni Tesla haina muda mrefu sana toka imekuwa introduced, lakini ukitaka kujua watu kuna face katika sustainable energy ni kwamba market cap ya Tesla ni kubwa kuliko viwanda vyote vya magari duniani, combine General Motors, Toyota, BMW, wherever. Sasa UAE wanaona nini kinafanya market cap ya electrical vehicle kama Tesla inakuwa kubwa, na hii kampuni haina miaka mingi kama Toyota ama GMC ama whatever. Wana realize kwamba interest ya watu katika magari ya mafuta, katika magari ya umeme imeanza kuwa kubwa. Charging stations zinajengwa across all of the world. Umeona Elon, statement ya Elon alivyoongea akiwa India. India kuna population ya over billions. Ukiweza kudivert watu, amini, 20% ama 30% ya watu wanaotumia magari ya mafuta India wakatumia magari ya umeme, maana yake vile vile una decrease consumption ya petrol na diesel kwa asilimia hizo ambazo umepeleka magari ya umeme. Na mtu asikudanganye, mafuta mengi duniani yanatumika kwenye vehicles, kwenye magari. Mafuta mengi duniani yanatumika kwenye magari, na kwa sababu umeme wa kupampu nyumba na nini, watu wamekwenda kwenye sola, wamekwenda kwenye nuclear, wamekwenda kwenye issue nyingine. Sasa ungekuwa na akili ama una watu una dawati la uchumi lenye akili, Lingejiuliza kwa nini Mwarabu ana divert capital yake. Ukiangalia Saudia, Saudia wanaifanya kuwa nchi ya utalii. Nimekuambia, nimesoma mimi leo kwamba Saudia wanafanya investment moja Jangwani ya over 500 million. Ina ku advertise hiyo hii kwamba nao unaweza ukamwangalia giraffe ama elephant ama ukamwangalia pundamilia Abu Dhabi ama ukamwangalia Dubai. Sasa hii diversion ya economy ya nje, huyo mtu angekuja kwako anataka kufanya na wewe biashara, ungeanza kujiuliza itaniathiri nini? Ikianza kuuliza utaniathiri nini, Maria, una hapo ndipo kunafanyika serious engagement ya makampuni makubwa ambayo wanafanya business consultation duniani.
Ndio.
Sasa utumi watu kama wakina Catherine Magige kwenda Dubai, wale unaweza ukawatuma kwenda Dubai kupiga picha ama kuchukua nani, kufanya TikTok, lakini huwezi kuwatuma kwa issue kubwa kwa issue kubwa kama hizo. Sasa hapo mataifa ya external yana hunt brain, una hunt brain nje ya CV zako, una hunt brain nje. Bana, hebu tuambieni what's going on, nini maana sustainable energy, athari zake ni nini na tunafanya nini? Wangekuwa lati ya mambo mimi nayoongea hapa, kwa wao jamaa wangekuja, ungejadili nao katika uelewa huu unaokuambia wewe na unaosema hapa kwenye Maria Space. Unasema guys, hebu tuende taratibu, tunataka 1 2 3 4. Huu mkataba wako utatuzuia sisi nani Dar es Salaam in the future kuwa transshipment. Na transshipment manake ni meli zote kubwa duniani zinaleta mizigo kwako, meli nyingine zinakuja zina offload pale, zinapeleka labda ni Ukraine, zinapeleka wapi. Dubai hataki kuachia hiyo deal, Abu Dhabi hataki kuachia hiyo deal. Wewe una saini mkataba wa kusili hiyo deal.
Ni kweli.
Stupid man. I say, haki ya Mungu, yani nakwambia tunaongozwa na watu wa shamba sana, basi tu I say. Na haya mambo Maria, duniani kote unavyopeleka watu kwenye kuconsult deal, au mchukue attorney general au mchukue sijui wanasheria wetu ni wazuri sana.
Ndio.
Kazi ya mwanasheria ni kuja kuprepare legal frame. Watu wametushinda sana. Kuna watu wako kwenye discussion kubwa Maria, kuna watu wako kwenye discussion ya kuuza viwanja vya kuishi tayari ya Masi. Huwezi kumpeleka tu lawyer wa kawaida wa nchini kwako, kwa sababu actually, kwa sababu nchini kwao hata viwanja havijapimwa.
Ndio.
Sio kwamba wewe unajiuliza, kwa mfano nchi kama Canada wanataka kufanya jambo fulani la uchumi, wanawaengage watu kama McKinsey Consultants. Unajiuliza hii Canada yenye vyuo vikuu vingi, yenye watu wenye akili wengi, inawezaje ikaengage tena external expert katika kuwashauri katika masuala ya uchumi? Kwa sababu wanaamini kuna watu wanajua kuliko wao, wanafikiri kuliko wao. Sasa wewe unachukua wabunge, kamati ya bunge unaipeleka kamati ya bunge na baadhi ya waandishi wa habari wenye viblogu Tanzania, unawapeleka Dubai. Ukipeleka Dubai, waenda wakivuta dola 3,000 pale, wakaenda wakapiga picha kwenye mwambao, wakarusha kwenye TikTok. Wakija kwenye kikao, wewe mheshimiwa, tunaona hili jambo ni sawa tu kwa kweli, tulivyofika kule kwa kweli unaona kabisa container linanyanyuliwa na winchi hivi linawekwa. Yaani wanaona wameona vitu amazing, kumbe wameona vitu vya kawaida sana, ila kwa sababu ila kwa sababu ya mazingira tuliopo na hao mazingira yananuhusu mimi pia, sisemi CCM peke yao, yananuhusu mimi pia kwamba kuna limit of understanding no matter umesoma kwa kiwango gani, na hii limit of understanding inasababishwa na mazingira na engagement zako za kibiashara katika maisha. Umekutana nani, umekaa na nani, na hii sio kwamba na ignore. Sasa Maria, hawa watu wetu hawezi kuelewa ninachokisema.
Ndio, ndio.
Wanasaini mkataba ambao hauna muda, alafu wanasema maziwa yote, mito yote, nani yote. Kimsingi UAE dili yao kubwa sio pesa watakaomeki. Dili yao kubwa ni kwamba you will never be able to think anything positive and large katika cost zenu bila kutuconsult. Na mkienda kwa consult wakaona itaathiri maslahi yao katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, wataweka kigongo. Wakiweka kigongo ukaenda kinyume na mkataba, ndege yako inaruka kwenda Dubai, watakwenda kwenye court.
Wakienda koti, ndege yako inakwenda Dubai, inakwenda Chile, inakwenda, watashika ndege yako. Kwa kimsingi wanakuingiza kwenye serious 18. Ni kwa sababu huna thinkers. Huna thinkers, na hawa thinker wanafikiri wao ni thinker. Kwa mfano unampeleka AG wa Tanzania ama unampeleka ama Attorney General katika msingi huu, au huwa wanakuja kwa ajili ya legal frames na alt. Sababu unaweza kukuta waziri wa katiba na sheria background yake alikuwa afisa nyuki Katavi. Alafu sasa unaenda kumkutanisha na CEO LK. Ni kweli ni msomi, ana PhD, ni daktari.
Kazi ipo.
Ni kweli ni msomi, ana PhD. Guys, listen, mimi nataka niifanye Abu Dhabi na hiyo hii yote hii na ukanda wote huu kuwa safe.
Ndio,
Itakuwaje safe? Mimi nitawaambia bana, mimi nitawahakikishia, mimi nawahakikishia ya kwamba hakuta kuwepo na mradi mkubwa wa bandari ambao utatishia bandari ya Dubai. Hatuwezi kuingia Tanzania. Kuna landi, kuna mbuga za wanyama. Ni rahisi kuifanya Tanzania kuwa kubwa kuliko Dubai, kuliko Dubai kuendelea kuwa kama Dubai. Tanzania kuna weather nzuri.
ni kweli,
Ni rahisi kuifanya Tanzania kuwa kubwa kuliko Dubai na nzuri kuliko Dubai, kwa sababu Tanzania ni kubwa kuliko Dubai, ina rasilimali kuliko Dubai, ina hali ya hewa nzuri kuliko Dubai. Sasa mimi nitadhibiti hao watu. Kwa serikali yenyewe inakupa pesa. Unaambia sasa, guys listen, for me to succeed this deal, wewe tunakuomba wewe mfalme, kutana na Mheshimiwa Samia Suluhu, kunywa naye gahawa. Wewe tunataka utusaidie jambo hili tu. Lobbying zinaanza. Na lobbying, Maria, watu wanasomea lobbying, Maria unafahamu nachoongea hichi. Kuna watu kazi yao duniani wanalipwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya lobbying.
naelewa vizuri sana.
Inapigwa lobbying. Actually kabla hawajaja wanachukua 10% kwa ajili ya kusafeguard interest ya Dubai Port, interest labda za Abu Dhabi. Nasema okay, tuchukue 10%. Nyie mnapata kwa mwaka shilingi ngapi? Mnapata kwa mwaka dola bilioni 15. Sisi fees yetu kila mwaka mtatupa dola bilioni 1. Na sisi tunakwenda Tanzania. Hatutafanya kazi kwa profit kubwa, lakini tunahakikishia kwamba Tanzania they will never do kitu chochote kuhusu port ama kuhusu bandari ambacho kita threat uhai wa Dubai. Maria, mfalme anasema okay, that's a good deal, sign the deal. Wanachukua dola milioni 500, milioni 600, wanakuja hapa. Wakija hapa wanakutana na nyie Serena, wanarulia prawns, lobster, unapigwa juice ya strawberry, English pale, msichana kasimama pale kapiga hizi English imenyooka, pigwa dola 5,000, tena unapigwa ya 20 20. Ukitoka pale ukishika maiki bungeni, hakuna mtu bora mwekezaji kama huyu, wapinzani wanapotosha. Ujinga mtupu, kwa sababu ya poverty mentality.
Kweli.
Jinga jinga mtupu. Kwa hiyo na haya mambo tunaweza tukayazuia, lakini hatuwezi kuyazuia. Angalia juzi kwa mfano maandamano da. Mimi sikutaka hata kueko.
Ndio, ndio
Mtu mmoja anasema, mbona mheshimiwa hata huyu post, nikasema ninawajua watu. Angalia vijana walivyo move. Walikuwa kadhaa, wakasema kupeleka message, message imefika. Niambie ni makanisa, angalia watu wanavyotumika makanisani.
sana, wame overcome fear. Ndio,
Angalia watu wanavyotumika makanisani. Angalia hata polisi wenyewe wanavyotumika. Yaani polisi wanajua ukweli, wanatumika kuarrest truth. Hawaja-arrest wale vijana, wamearrest truth. Sasa mimi ushauri wangu tu ni kwamba Watanzania mnaonisikiza sasa hivi, maombi yangu kwa Mungu, vitu vyote vya kuuza viishe. That's my prayer and my strong prayer and my belief. Alafu siku zote tumekaa nyumbani tusikie taarifa habari kwamba serikali hivi karibuni itasaini mkataba wa kuuza wake zetu kwa nchi fulani. Nafikiri siku hiyo tutakuwa smart enough. That maybe that day we'll fight. Kwa sababu kila kitu kibaya nchi imeshafanyiwa. Kila ukatili mbaya umeshafanyiwa. Nchi hii actually imekuwa kama kampuni ya mtu binafsi. Maria, watu wanaiba.
Wewe hujui. Sisi tuko hapa tunapata taarifa mpaka unaogopa.
Sikujua.
Hela zinaibiwa, watu wanaibiwa.
Ehe.
Mimi ukiangalia jinsi ambavyo miradi, angalia kwa mfano jana nimeona Mwigulu na nilitweet.
Ehe.
Hebu imagine Maria, waziri wa fedha anakwenda kwenye commercial bank kutafuta pesa ya kujenga SGR. Imagine, nani atalipa hiyo hela? Amini Watanzania hawajui.
Nimeona.
Hebu imagine waziri wa viwanda, waziri wa fedha anakwenda sio kwenye development banks, anakwenda kwenye commercial banks, anakwenda kuchukua loan ambayo ina interest ambayo ni commercial. Sijui kama you can listen to me. Maana yake ni alafu hizi benki zina grace period ndogo, ni kati ya miaka 5 miaka 6 unatakiwa uanze kulipa.
Mhm.
Development bank hizi kama ADB na World Bank wana grace period ya miaka 15 mpaka 20. Unaacha kufanya engagement na development banks, unakwenda kufanya engagement na commercial bank. Wananchi hawaoni. Na unaambiwa kabisa, waziri wa Dar es Salaam, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amekutana na mkurugenzi mkuu mtendaji wa Standard Chartered. That loan is commercial. Grace period ni ndogo. Na umeangalia budget hii walioisoma, numbers of percentage inakwenda kwenye inaenda kulipa mikopo.
Ndio. Mikopo.
Hiyo mikopo inatoka wapi?
Ndio.
Ndio tozo zitaongezwa, kodi zitakuwa nyingi, mabachela ndo mabachela ameambiwa na nyinyi waanze kulipa kodi. Maana yake things na kodi zinapokuwa nyingi, maana yake cost of living inaongezeka. Maana yake watu wana compromise kwenye kuspend. Wanaanza kuspend basic. Ndio maana ukiwa Tanzania kila mtu analia maisha ni magumu, kwa sababu kimsingi watu wamekwenda kwenye basic. Yaani mtu analipa utility bill ya maji, bili ya nini, bili ya nini. Kwa mtu hawezi kwenda kuspend, hawezi kwenda hotelini, hawezi kununua nguo. Ndio maana wanasema hakuna mzunguko kabisa. Hakuwezi kuwepo na mzunguko kwa sababu almost 40% ya pesa anayopata mtu inakwenda kwenye taxi. Na kwa nini inakwenda kwenye taxi? Ni haya ma commercial loan haya. Kwenye hizi projects ambazo long term, ambazo wana grace period ambayo ni very minimum. Kwa mimi maombi yangu kwa Mungu, na Mungu huwa ananisikiliza mimi mara kwa mara. Mimi na Mungu tumekuwa na uhusiano mzuri kwa miaka mingi. Maombi yangu kwa Mungu mimi, kama hali itakuwa tight watu wakapata akili, let it be. Lakini kimsingi wananchi mnaonisikiliza, mna disappoint nchi yetu. Ngorongoro watu wamehamishwa kwa nguvu. Leseni leo imetolewa mtu kujenga hoteli. Wamehamishwa kwa nguvu watu. Hamishwa kwa nguvu. Ukiangalia hali inavyokwenda ya nchi, ukiangalia ugumu wa maisha unavyokwenda, Maria, utashangaa sana. Kwa Maria, mimi kumalizia niseme tu ni kwamba hii hali inayoendelea tunaweza tukaizuia. Nimeona statement ya waziri mkuu alipokuwa kwenye msiba nafikiri wa Mzee Lukumai. Anasema kwamba serikali haitapuuza ushauri wa wananchi.
Ndio.
Hatuishauri serikali, tunaitaka serikali. Serikali inawajibika kwa niaba yetu. Sisi ni waajiri wa serikali. Sisi serikali inatumikia sisi. Mimi ni bosi wa serikali, serikali sio bosi wangu. Tunaitaka serikali ichukue tahadhari, lakini tunataka deski la masuala yanayoshughulika na uchumi, hapo usalama wa taifa. Msiweke makada. Usalama wa taifa inatakiwa kuwa ni taasisi ambayo inamwambia rais ambacho hajisikii kukisikia. Lakini usalama wakiwa wanakwenda kumsoma rais mudi, wanamwambia rais anachopaswa kusikia. Then we don't have an intelligence analysis na institutions. Na hii ndio hatari ya Tanzania, kwamba una usalama wa taifa wana act according to the president's mood.
Kweli kabisa.
Unatakiwa una usalama wa taifa ambao wana act kwa interest ya nchi.
Na wameongezewa nguvu.
Una national security ambao wanasema no, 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 Mr. Madam President, no, this one, no, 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 no. Master, kama Madam President wanataka kupitisha jambo hilo, mimi naomba ni resign. Unatakiwa una speaker anasema no, Madam President, Hii ina terrify maslahi ya nchi na future wa Tanzania na biashara za Watanzania. No, Madam President, kama wewe ni mwenyekiti wangu wa chama, naomba kuresign. Unatakiwa una usalama wa taifa na bunge la aina hiyo. Sasa mle una watu walioingia kwa wizi wa kura. Speaker, mbunge anasimama anasema chochote atakacholeta hapa Mama Samia, chochote kile atakacholeta mama, ukikipinga wewe lazima utolewe. That's stupid. Pumbavu kabisa wewe. Pumbavu. Sio kazi ya bunge. Kazi ya bunge ni kuconsult, kazi ya bunge ni kukemea, kazi ya bunge ni kuonya, kazi ya bunge ni kutoa ushauri. Kwa sababu rais sio Mungu. Serikali yake inaweza ikakosea kwenye proposal, nyie ndo mnamsaidia. Na namna mzuri ya kuendesha nchi ni unapokuwa na watu ambao ni proactive, ambao watamwambia rais ukweli. Ala juzi umeona mwenyekiti ametoa tahadhari, na niliwaambia pale ukumbini pale, ametoa tahadhari, jamani, angalieni hili jambo linaweza likaleta shida, kwa sababu kwenye katiba swala la poti ni la muungano, lakini kwenye huu mkataba mmeexclude, na hii inaweza ikaleta shida kwa sababu wanasema Mbowe ni mbaguzi. Sikiliza nyie, kuna wabaguzi kama nyie? Hakuna watu wabaguzi kama nyie. Hakuna watu wanatumia siasa ya ukanda, ukabila, udini kama nyie. Tunawajua. Kafu ilivyoanza kuwa na nguvu, nyie ndo mlisema Kafu ni chama cha Kiislamu. Makamba Muislamu babake na Januari alipita makanisani na mitaani akisema Kafu ni chama cha magaidi cha Kiislamu. Yeye Muislamu akufuata chama chake. Tunawajua nyie, nyie ndio watu wabaya kabisa, mnatafuta madaraka kugawa watu. Tunawajua. Chadema ilipoanza kuwa na nguvu, nyie mlisema Chadema ni chama cha Kikatoliki, ni chama cha Wachaga, wakina Nape chama cha Wakristo, wakina Nape Wakristo wakawa wanafanya kampeni against chama ambacho waliita chama cha Wakristo, na wakawaambia Waislamu. 2010 wakati Dr. Slaa anagombania urais, mkaanzisha kampeni misikitini kila mahali, mnaita kura maslahi. Mimi niliongea bungeni, Makinda akaogoa akasema nisitoe ushahidi. Kura maslahi, mkimuita Dr. Slaa padri, mkawadanganya Waislamu, mkawaambia hiki chama cha Kikristo, wakarudi nyuma waka wengine. Tukaivuka hicho kikwazo. 2015, 2010 wakati na 15 wakati Lowassa anagombania urais, mkakosa, kukawa hakuna Mkristo, rais Mkristo wala Muislamu, wote wa Kristo. Mkaenda kwenye kampeni ya madhehebu, mkawa mnamtamka Lowassa kwa dhehebu lake, huyu ni Mluteri, mkisema nchi hii ni ya Wakatoliki na Waislamu, huyu ni Mluteri. Mkaenda mbali, mkavuka mpaka, mkatoka kwenye Ukristo mkaenda kwenye madhehebu. Tunawajua je wauni. 2020 mkaujua mwelekeo kwamba Lissu atakuwa candidate, mkijua mtashindwa kumzuia, mkaanza kampeni ya ukanda. Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki. Mkajua hapa tunakwenda kufanya kampeni gani? Hakuna mgombea Muislamu, hakuna mgombea Mlutheri. Mkaanza kampeni ya ukanda. Magufuli anasema kaskazini lazima isubiri, kaskazini ikapigwa vita. Maneno haya mkukemea. Lukuvi kwenye bunge la katiba, wakati sisi tunatafuta katiba ya serikali tatu, Lukuvi akasimama kanisani akiwa waziri wa Kikwete. Lukuvi anasimama kanisani anaitamka Zanzibar kama nchi ya Kiislamu kwamba itakuja kuharibu. Hizo rekodi zipo. Kikwete hakumwahi kumuondoa Lukuvi madarakani. Waziri anatamka udini kanisani, anatamka ubaguzi kanisani, na yuko kwenye bunge la katiba. Hamkumtoa Kikwete, hakumtoa Lukuvi mpaka Magufuli anaingia. Lukuvi alikuwa waziri, mpaka Mama Samia anaingia, Lukuvi anakuwa waziri. Sisi tunatoa angalizo la mnavunja katiba.
Zanzibar imevunja katiba, mbona muisemi? Zanzibar inasema ni nchi katiba yao. Mnatuletea kelele. Sikiliza CCM, sikiliza CCM. Sikiliza na serikali najua mnasikiza. Sikiliza CCM. Sikiliza CCM. Gorofa kubwa kabisa mnaweza kujenga zuri kuliko yote ni wema. Ni wema. Hapa ninapoongea miaka 50 inayokuja atakayekuwa hai labda ni watu 10 ama mtu mmoja. Wote hapa watu wako above 40 wanaotusikiza hapa. Acheni ujinga, kuweni wema, jengeni magorofa ya wema. Piganieni misingi ya nchi, kwamba akija rais mwingine kama Magufuli ambaye aliwafanya wote mkawa wachumba, mtaweza bado kusimama katika taifa linaloheshimu haki na ukweli. Sasa wananchi mnaonisikiliza hapa, mimi nachowaambia kitu kimoja cha maana sana. Nchi ni ya kwenu. Nchi ni ya kwenu. Lindeni nchi yenu. Asante Maria.